Cha DCP Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa kukamatwa kwa maafisa wakuu katika sekta ya nishati kunahusishwa na siasa na maslahi binafsi katika mkataba tata wa mafuta uliotiwa saini na Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua ni kwamba mkurugenzi mkuu wa Kenya Pipeline Joe Sang, katibu wa KAWI na mwenzake wa EPRA Daniel Kiptoo hawana kosa lolote kumkosesha Rais Ruto faida ya kibinafsi katika zabuni hiyo ya mafuta ya G2G. Sydney Chazima amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amemlimbikizia lawama Rais William Ruto akidai alihusika moja kwa moja katika kukamatwa kwa maafisa watatu wakuu wa sekta ya nishati.
Tukwenda.
Waliohusika ni katibu wa nishati Mohamed Liban, mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline Joe Sang.
This PS for Petroleum, the CEO EPRA, and the CEO Kenya Pipeline decided, because G2G is a fixed price and William Ruto wants it that way because he makes a lot of profit, they decided to get cheaper fuel so that they can help cushion the people of Kenya from price hike. And then the people who run the G2G on behalf of William Ruto reported to him that these people have brought competition with you and you are going to lose your profit. That is why they have been arrested.
Kwa mujibu wa Gachagua, watatu hao walilengwa baada ya kukataa kufuata maagizo ya Rais Ruto kuhusu mpango wa mafuta wa G2G, mpango ambao anadai una maslahi ya kibinafsi.
They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit.
Gachagua vilevile amedai kuwa rais wa nchi nyingine ana nia ya kutoa uongozi wa kampuni wa Kenya Pipeline. Kwa mintarafu hii, Joe Sang amejipata motoni.
The CEO of Kenya Pipeline, Sang, he has already been replaced with somebody who is acting. William Ruto is very happy because the man is his tribesman. But he did a deal with Museveni. Kenya Pipeline has been bought by Museveni and others after the people of Kenya refused to buy Kenya Pipeline. Museveni has demanded that the CEO of Kenya Pipeline must be a Ugandan. So huyu Sang amekamatwa to create room for a Ugandan to be the CEO of Kenya Pipeline.
Na kuhusu gharama, Gachagua anadai mfumo wa G2G umeongeza makali kwa wananchi.
The only way to stabilize prices is for William Ruto to do away with the 8% VAT and to remove the 7 shillings, which is fuel levy. But he doesn't want, because he wants profit. He wants fuel increase to be up to 40 shillings, and it will happen in the next few weeks. Per liter, it will go up to 40 shillings or even beyond.
Watatu hao walikamatwa na maafisa wa idara ya DCI. Daniel Kiptoo na Joe Sang wanaripotiwa kuwa kizuizini bado, huku katibu Liban akiwa huru kwa muda tu kwa sababu za kiafya.
Wa estate ĩno.
Mkataba wa mafuta wa G2G ulianzishwa mwaka 2023 chini ya Rais William Ruto. Lengo la mpango huo lilikuwa kuruhusu Kenya kuagiza mafuta kwa mkopo badala ya kulipa pesa taslimu mara moja, ili kupunguza shinikizo kwa thamani ya shilingi ya Kenya na kudhibiti bei ya mafuta. Sydney Chazima, TV47.